Hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Roni Nyombinyo. Kama kawaida hivi tupo online. Nilivyokuambia jicho langu lipo nyanya sana. Leo nipo na kocha hapa, nimefika mpirani. Tangu nizaliwe leo ndo nimefika sasa mpirani na leo nimembana kocha. Inakuaje kwanza baba kocha?
Asante.
Fresh.
Fresh.
Tungependa kwanza utupatie kwanza ile furaha ambayo ulikuwa nayo mwanzoni pale. Ile bao ya kwanza.
Ili bao ya kwanza katika mabao yote ambayo imenifurahisha ni bao la kwanza, sababu lilinipa taswira ya kuendelea na michezo.
Ile bao mimi kwanza sijaelewa vizuri ilipitika nini? Mauchawi nini?
Uchawi? Mimi ndugu mtangazaji, swala la uchawi naweza nikashangaa. Umeuona uchawi?
Mimi sasa ndo nauliza maana mimi ile bao la kwanza mimi sijalielewa pale.
No, mimi katika taaluma yangu hamna vya uchawi. Mimi ni mtu ambaye nimesomea, najua taaluma ya ukocha ni upi. Goli limeingia kutokana na yale mafunzo nayo yatoa mimi na experience ya wachezaji.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo unataka utuambia kwamba wewe ulianza cheza kwanza tangu lini kwanza kabla wewe hujawa kocha?
Ya, kweli ndugu mtangazaji, mimi ni mtu ambaye nimepitia kwenye taaluma kwanza ya uchezaji. Japokuwa siwezi nikajinaje kwamba nimecheza sana, lakini kwa muda wangu ulinibidi huo muda ambao niliocheza nilicheza, nikabidi mimi niingie kwenye taaluma ya ukocha.
Kwa haya mabao ambayo uliyoyapiga leo wewe kocha kwa mpangilio wako, tangu uanze ukocha ulishawahi kupiga mabao mangapi? Na hii hapa ni mechi ya ngapi wewe kuanza kupiga?
Ndugu mtangazaji, mimi ni kocha mzoefu sana. Nina miaka ya kutosha sana. Nimeshacheza nusu finali nyingi. Nimeshachukua kombe ya sekta. Nimeshacheza final hapa hapa kwenye uwanja huu. Na yeye Etoile si mara ya kwanza kuifunga, ni zaidi ya mara tatu.
Kwa hiyo Etoile kwako ni mbuzi kama kawa.
Sana. Sana.
Sasa unataka kutuambia kitu gani? Kwa hiyo Etoile mlianzaga marumbano zamani ama?
Mimi kwanza taaluma ya mpira hairuhusu marumbano. Mpira unaomba maandalizi. Na hisi katika gepo ambayo niliyokuwa nayo ndio imenipa shauku ya kuja kushinda mchezo wa leo.
Kweli kabisa.
Maana Etoile ni timu changa kwangu.
Kwa hiyo ulijua jua tu huyu jamaa naenda kumchapa huyu.
Hiyo ni kawaida.
Ni kama vile Simba anavyowinda swala. Jamaa amekuja anajiandaa vizuri kabisa na yupo fresh. Huyu hapa anaitwa kocha nani tena tuambie?
Mimi naitwa ni Gaboi maarufu kocha Asku Otroa.
Ni Gaboi maarufu kocha Asku. Asku. Kwa hiyo ile jina ambayo ilikuwa mgongoni wa wachezaji wako ile ndio jina lako maarufu.
Lile ndio jina la timu na ndio jina ambalo limenipa umaarufu zaidi kambini Nyarugusu.
Kwa hiyo ukajiona na wewe ujipachike lile jina
Hata pia watangazaji, hilo jina ni muhimu sana kuniita, maana timu nimeitoa chini sana hadi ifikie muda ule.
kabisa. Bwana, huyu ndio Asku mwenyewe. Ukimsikia Asku Asku sio timu, huyu ndio mwenyewe Asku, Simba baba wa Otwa, si ndio vile?
Ndio.
Kweli kabisa.
Ndio.
Neno la mwisho basi kwa wale ambao kwa mashabiki kwanza wa Asku, na pia neno la mwisho kwa wale ambao wanaokuangalia sasa hivi Ulaya wapi huko wapi Makongo sijui.
Sawa ndugu mtangazaji, kwanza mimi nashukuru kwa matokeo ya leo sababu yamenipa muendelezo. Kwanza mimi niombe mashabiki shukrani sana kwa kusapoti timu kutoka mbali maeneo baadhi baadhi kuja kushuhudia mtanange wa Asku na Etoile. Naamini kwamba kweli nimewatoa kimasomaso, wameenda na furaha. Kwa mimi tu niwaombe kwamba tukutane Jumatano uwanja wa Etroa, sisi na Abeye tena waje wafurahi.
Bwana ndio final ama?
No, sio final. Hiyo hapo tunatafuta atakayecheza final.
Aha.
Kwa hiyo jambo lingine ni jambo tu la kwanza la kushukuru TV zetu za kambini Nyarugusu, mzidi kutusapoti kuendeleza gepu la soka kambini Nyarugusu.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Roni Nyombinyo kama kawaida. Mimi naendelea kuchakacha na huyu jamaa tutakuwa naye tena Etroa. Etroa kule vipi unako unaandaa mabao ama?
Amini matokeo.
Naamini matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo vipi ukipigwa?
Ni kawaida, pia ni fair play, ila mimi naamini matokeo.
Kawaida kabisa. Kwa hiyo wewe unaamini wewe utapigwa?
Ni lazima.
Lazima. Bwana, ngapi kama ngapi vile kabla sijaona.
No, mimi kwanza huwa sitabiri. Labda shabiki atabiri, mimi ni mwalimu, mimi ni mkufunzi. Ninachokuja kutafuta hapa ni ushindi tu.
Bwana kocha amefika na ndo tulikuwa tunamsubiri sana. Kocha, habari baba yetu kocha. Jambo kwanza na pole kwanza.
Jambo hapa. Shapoa.
Asante sana. Kama unavyoona kocha sauti mpaka imeenda. Amefokea watu mpaka hakukuwa anasikia yani. Hiyo kitu ipoje hapo baba yetu kocha?
Pia dakika 90. Asiyokubali kushindwa sio mshindani.
Ule jamaa mwenzako alikuwa anatamba sana, alitamba sana pale, alisema kwamba kila mnapokutana waga anawachapa tu. Hiyo kitu ipoje hapo?
Ndio safari ya kwanza mimi kukutana na Asku. Nawezekana ndio mategemeo hiyo.
Na mimi bado nakuza vipaji. Kwa lazima tu yeye atambe kwa sababu ana wachezaji wazoefu, washazoea ligi. Yawezekana hiyo.
Tuliwasaka sana pale mpirani pale kwenye uwanja pale. Lakini tuliona mshakuwa busy nyote, mnataka kupanda panda boda, mnataka kwenda. Kwanza wewe tulikutafuta sana, ulikuwa wapi kocha wetu?
Mimi nilikuwa maeneo tu ya soka pale uwanjani.
Hawajatukimbia kocha?
Sijawakimbia.
Kweli?
Mimi nitakimbiaje sasa?
Asante sana. Kocha, hawa wa nani wachezaji wako wamesema kwamba wengi sana mle mpo wa chipukizi sana. Kwa nini uweke wa chipukizi? Kwa nini usiweke wale ambao walikuwa wazoefu wa hii ligi bro?
Nilikuwa nachanganya, najua lazima timu iwe na chipukizi na wakongwe.
Kabisa.
Mimi nikaona hivyo kwa sababu tumefunga nani Regideso, chipukizi ndo aliwafunga, aliwatoa kwenye ligi.
Ndio kaona hivyo yani.
Bo tumecheza na Alliance, chipukizi ndo alifunga. Kwa hiyo ni lazima tuwape nafasi nzuri ili wafanye nini? Wakomae.
Wakomae.
Ligi ambayo inakuja najua nina imani tu watafanya vizuri.
Vipi tena mkikutana mara ya pili wewe unaandaaje hapo kocha?
Kutana mara pili lazima tu kwa sababu nimeshawasoma. Unajua nilikuwa siku nyingi sijawahi kukutana na ASKU. Ilikuwa ni ngumu kuwasoma. Unajua sisi kwenye kambi zetu hizi ni ngumu sana kumsoma mwenzako na hujakutana naye.
Kabisa.
Lakini wenzetu wana sijui wanasemaje ile wanatumia masimu, wanatumia kompyuta ila kucheki system, kucheki system za wenzao.
Mpira
Lakini sasa shida inakuja kuwa sisi tunasubiri tu tukutane uwanjani, afu ndo unasoma mchezo hapo hapo, lazima ufanye mabadiliko hapo hapo. Lakini akawa amewahi, sasa lazima nikubali matokeo hiyo.
Kwa nini wewe na wewe sasa usichukue simu yako ukaanza chukua kina Ronaldo, wakina Messi, unaanza kuwafunza wachezaji wako?
Mimi siwezi kuchukua kina Ronaldo. Ronaldo anacheza Ulaya na hapa Nyarugusu jamani. Nyarugusu mengi sana. Lakini sisi hapo vifaa tunavikosa, na maana siwezi kufunza vitu kama vya kina Ronaldo, wana mambo mengi ambao wanatumia, lakini sisi hapa tunakosa vifaa.
Mimi ni Sutwa, nataka kwanza nijue. Tumesikia kwamba kuna watu ambao walivujisha habari, walisema kwamba mlienda kuonana kwanza na Bilombe kabla nyinyi hamjaenda kule. Hiyo kitu vipi? Inaweza ikawa ndo sababu ya nyinyi kupigwa?
Itakuwaje sisi tuonana Vilombe? Etoile ni Vilombe. Etoile ni Etoile, Vilombe ni Vilombe. Kwa hiyo kila watu wana mpira wao.
Wana mpira wao.
Sasa hatuwezi kukutana na hatuwezi onana na Vilombe. Vilombe watusaidie nini jamani? Hiyo ni usuto tu.
Neno moja basi kwa mashabiki wale ambao walitoka kule na huzuni, wanakuja na walizani kwamba tutaenda nyumbani tuna furaha, furaha kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya wakaja wote wamepoa yani. Neno moja kwao basi.
Mimi naambia tu mashabiki wangu pamoja na wachezaji, mpira ni dakika 90 kwanza, na ni lazima watu wote wachukue ubingwa. Hapo kwenye tumeishia ilikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na maana mwaka kesho au ligi ambayo inakuja na matumaini tutafanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Kwa hiyo wasikate tamaa. Etoile ni timu nzuri, Etoile ni timu ambayo ina masponsa wazuri ambao wana mategemeo na imani tu tutafanya vizuri mwaka kesho, na chipukizi itakuwa imeshakomaa na itafanya vizuri. Kwa hiyo hawajakata tamaa, na mimi sitaki mashabiki wangu wakate tamaa. Kwa hiyo nawakaribisha tu ligi ambayo inakuja tutakuwa vizuri.
Kwa bahati mbaya leo mkachapa.
Ndio maana nimesema hatuwezi kufika wote jamani, hatuwezi kufika wote.
Jina basi, jina lako basi mara ya mwisho.
Mara ya mwisho mimi naitwa kocha Kilozo Mareze, haya ndio majina yangu.
Anaitwa Asante sana. Huyu hapa ndo kocha mwenyewe. Kocha ambaye aliongoza wachezaji wake lakini wachezaji wakaamboa. Ebane, hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantru. Ebane, endelea kusubscribe, kushare, hata la basi kulike kidogo hapo mwanangu. Utatufaidisha kinyaksi, yani ile kibanga banga.